Okay guys, how are you? I hope you're doing fine. Kwa kama kawaida tunaendelea na mwezi wetu wa 12. Watu wasioelewa mwezi huu kwa wenzetu wazungu, huu ni mwezi wa kufanya manunuzi. Yaani mwezi huu watu wananunua, they spend a lot like crazy. Kwa hiyo usisubirie ukahisi kwamba eti what is it? Kitu kama market ita crash saizi. No, it won't. Kama mnakumbuka mara ya mwisho, video ya mwisho nilitoa nilisema kwamba watu wasinunue Solana ambayo saizi ni dola 73. Kama hii ushaikosa, ilikuwa dola 60 siku ile. Saizi nenda kanunue Avax. Lakini Avax kama mnavyoona leo hii ipo wapi hapo? Ipo pande fulani hivi za hatari sana, ipo pande za juu. Manake na yenyewe imeshapiga dola 31 hapo. Umeona? Kwa hiyo kutoka hapa kwenda hapa inaweza kupiga kama mara mbili. Lakini that's it. Hiyo ndio ilivyo. Kwa hiyo unaweza ukaingiza, inaweza ikaikimbiza Solana, inaweza isifike. Jamani guys, Solana ilifika mpaka dola 250. Hivi nishazungumza hivi vitu muda mrefu sana. Kuna watu niliwaambia wanunue Link, kuna mtu nikamwambia wanunue Link. Link ni coin ambayo whales wengi huwa wanapenda kuitrade. Sawa eh? Lakini leo nikuja kuangalia hii coin inaitwa Dot, Polkadot. Hii hapa. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji kujua kitu gani ambacho kinaendelea, nitaonyesha tu kwa kifupi ili waweze kuona kitu ambacho kinaendelea. Hizi coin zote guys zilikuwepo kwenye siku 7. Unaona ngoma imetoka dola 5 mpaka dola 7. Mwezi mmoja uliopita ilikuwa inacheza kwenye 5, 1 year ago. Umeona ilicheza mpaka kwenye dola almost 3 hapa eh. Ngoja tu. Yes, price hapa ni ngapi? Dola 4. Oh, ilikuwa kama dola 3 hivi. Hii hapa. Dola 3.751. Kwa hiyo ni kama dola 3 hapa, maana yake ime 2x kutoka hapa. Sawa guys. Lakini hebu tuangalie overall, not log. Tuangalie overall ilikuwa imefika mpaka dola ngapi. Kwa ukiangalia vizuri unakuja kukuta hii coin ilifika mpaka dola 50 huko. Unaona kama 50 na kitu hivi. All time high yake ambayo ilikuwa hii hapa. Ilikuwa dola 53, 53.38. Kwa hiyo ukipiga mahesabu ya kawaida unakuja kugundua kutoka hapa ilipo dola 7 mpaka dola 53, kama itarudi tena huko na kuzidi, unaweza ukapiga kama mara 12.5, kitu kama hiko. Kwa hiyo kama ukiona dola 1000 yako zidisha hapa mara dola 1000. Umeona return yake itakuwa ngapi? Kwa hiyo jamani, hii sio nani, hizi coin ambazo mimi wanaonyesha watu ni zile coin ambazo najua kabisa zina uhakika, zina community kubwa, zina uwezo wa kupiga hela nyingi sana. Kwa hiyo kama utahitaji unaweza kaingia hii still bado hata ukiona dola 7 lakini bado mpaka kufikia dola 50 inahitaji kupiga kama mara 12 hivi, ambayo bado una uwezo wa ku 10x hela yako. Sawa guys. Kufikia hapa guys, sina lingine la ziada, nitakupa tu update. Soko linaendelea kupanda. Kwa wewe ambao hujawekeza mpaka saa hizi, hebu jaribu kununua baadhi ya coin afu uone zitafikia wapi. Na ukiangalia kama doti zipo kama bilioni 1 hivi. Field liter mwaka kapata total supply bilioni 1. Umeona? Kwa hii price ya dola 50 itafika na itavuka. Have a nice day guys.